Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu au vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mashirika ya kibinadamu wakiongozwa na shirika mama UNHCR kwa ajili ya huduma za kiutu. Na maombi na mapendekezo mbalimbali kutoka kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi chote cha miaka 27 mbele ya serikali yako kuhusu mambo yafuatayo. Kwanza ni mchango wa wakimbizi katika juhudi za upatikanaji wa amani katika nchi zao kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa lililosainiwa mchini New York Septemba 19, 2016 kuhusiana na mchango wa wakimbizi na wahamiaji katika utatuzi wa migogoro katika nchi zao. Hii ni baada ya wakimbizi kukatishwa tamaa na kupoteza matumaini na juhudi za amani zinazoendeshwa katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa kugonga mwamba kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Pili ni uboreshwaji wa huduma na taratibu ili kufanikisha mpango wa safari ya wakimbizi kwenda nchi ya tatu ambao pia umegubikwa na changamoto nyingi kama tulivyokwisha kuziripoti kwako. Tatu ni swala zima la uraia wa Tanzania kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa Warundi, matatizo ya wakimbizi Warundi ni ya muda mrefu tokea mwaka 1996 hadi mwaka 1965. Mpaka leo ni miaka ya kutosha tupo ukimbizini na baadhi tumejikuta tumeshapoteza utaifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa za wakimbizi. Wengine tunajihisi kuwa ni wazao wa Tanzania, wengine wa DRC. Hivyo wengi tumebaki kutambua sana Tanzania na Kongo kwa sababu ndipo tulipozaliwa. Tunaomba serikali na UNHCR mtuombee kwa nchi zinazoweza kuguswa na changamoto za Warundi kuweza kuwapa uraia nchi ya tatu ili kutoa hifadhi hiyo kwa makundi kama suluhisho lingine la kudumu. Aidha, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituonee huruma iweze kutoa hifadhi ya kudumu au uraia. Tunashukuru jitihada za serikali na UNHCR kutuwezesha hifadhi ya nchi ya tatu kwa mtu mmoja mmoja, japo idadi ni ndogo sana. Ikishindikana kufanyika hivyo, tunaomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa, msitumie nguvu kutusukuma kurejea. Tunahofia yaliyotokea kambi ya Mtabila ya kutufukuza kwa nguvu katokea tena, maana tumeshachoshwa na urejeaji wa hiari wa mara kwa mara. Ni suluhisho ambalo tumelitumia kwa awamu zaidi ya tatu, lakini halijaonyesha kuwa la kudumu kwa matatizo yetu. Kuhusu maisha yetu ya kila siku ukimbizini, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwasilisha kwako matatizo yanayokabili hatima ya wakimbizi na vizazi vyao baadaye, naomba kwa ruhusa yako sasa kueleza kwa urefu changamoto zinazokabili maisha ya kila siku ya jamii ya wakimbizi ndani ya kambi ya Nyarugusu, zikiwemo changamoto zifuatazo. Swala la chakula na ujasiriamali. Chakula kinazidi kupungua hadi 50% na ikumbukwe sheria inayotuongoza haituruhusu kufanya biashara ndani ya kambi au nje ya kambi. Tunaomba kwa moyo wa huruma, kwa kuzingatia Waafrika wetu, serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mtutengee na kutugawia mashamba ya kulima ili kukabiliana na janga la njaa lililopo usoni kwetu. Na endapo serikali itaridhia ombi hilo, UNHCR ituwezeshe mbegu bora pamoja na kuleta mbolea na mashine za kutusaidia kulima ili kuzalisha zaidi. Tunaomba kupitia kwako Utusaidie kufunguliwa kwa soko la Muungano litakalowaruhusu wenyeji kuingiza na kuuza chakula kambini, pamoja na WFP kurejesha mfumo wa cash money, huku tukisubiri kufikia suluhisho za kudumu. Kuhusu nyumba na makazi, tunashukuru serikali kuruhusu bati kugawiwa japo ni kwa uchache ukilinganisha na nyumba zilizopo kambini. Tunaomba kupitia kwako upatikanaji wa vifaa vya kuwezekea nyumba kama vile bati na turubali kwa wakimbizi na waomba hifadhi wote bila ubaguzi wa Wakongo au Warundi, na kwa dharura sana wakimbizi wapya kwa ajili ya makazi mapya. Kuhusu nishati ya kupikia, kwa hapa kambini imekuwa ni janga kwetu sote, maana hatupati kuni za kupikia. Hivyo tunapendekeza ikiwa itaonekana vyema, mtusaidie upatikanaji wa gesi au kuingiza umeme kambini. Aidha, kuanzisha mfumo wa uzalishaji wa biogas ambayo husaidia kupata gesi ya kupikia kwa kupitia kinyesi cha mwanadamu au wanyama. Elimu na ulinzi wa mtoto. Tunashukuru watoto na vijana wetu wananufaika na elimu, isipokuwa tuna changamoto ya upungufu wa madarasa, madawati, walimu, vifaa vya kufundishia na vya practical kwa walimu na wanafunzi, pamoja na kuchelewa kwa mitihani ya taifa haswa upande wa Burundi, uchache wa scholarship na posho ndogo ya walimu, mambo ambayo yanapelekea matokeo mabaya kwa wanafunzi na wengine kukatishwa tamaa na kuamua kuacha kabisa. Tunaomba serikali na UNHCR kuangalia kwa umakini changamoto hizi ili tusije kukosa wajenzi wa taifa na Afrika ya kesho. Pia tuombe kupitia kwako programu ya elimu ya amani na maridhiano ifikiriwe kuingizwa kambini. Kuhusu afya na watu wenye mahitaji maalum, tunashukuru huduma za afya zinaendelea kutolewa, isipokuwa wauguzi wanaonekana kuwa ni wachache, madawa ni pungufu na rufaa za nje ya kambi pamoja na za kutosha, pamoja na kujibu upatikanaji wa wauguzi pamoja na kuboresha huduma za rufaa ndani na nje ya nchi. Kuhusu watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo watu wenye ulemavu, watu wa magonjwa sugu na wazee ambao ni wa hazina kubwa kwa vizazi vyetu vya sasa na baadaye, wanapitia changamoto nyingi za ukosefu wa kuni za Umoja wa Mataifa. Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania na watu wake, Mungu bariki wakimbizi wote wa kambi ya Nyarugusu na dunia mzima. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa jamii ya wakimbizi kambi ya Nyarugusu tarehe 20 mwezi wa 6 2023 na kusomwa kwenu na Asende Mesha Mwenebato, mwenyekiti wa kambi ya Nyarugusu. Asante.
Makofi mengi sana kwa ajili yake.
Habari za mchana wote.
Unaongea Kiingereza kitafsiri baadaye. Hizo interruption zinasumbua kitu
Ni kwa ajili ya watu wengine
Amesema ataongea alafu baadaye
Yaani.
Refugee Service Department,
Mkurugenzi wa idara ya wakimbizi
senior officials of Refugee Service Department,
na viongozi wa juu wa huduma ya wakimbizi
Chief of Mission IOM,
na mkuu wa hii mission kutoka IOM
representative of the RCO, KWP,
na mwakilishi wa CEO,
dear partners,
ndugu wa mashirika wenzetu,
UNHCR staff,
wafanyakazi wa UNHCR,
Hujaweka ulinzi.
media,
vyombo vya habari,
Hujaweka stand Hamna simu.
dear refugees,
ndugu wakimbizi,
Kwamba mimi nasubiri content kadogo tu na rekodi hapa na naye.
ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
thank you so much to each and everyone for joining us here today in Nyarugusu.
nawashukuru kila mmoja kwa kuwa pamoja nasi leo hapa Nyarugusu.
Ndabashimiye buri umwe wese kubana natwe ngaha Nyarugusu.
To commemorate World Refugee Day 2023 with the people we serve.
Na kusherehekea pamoja kumbukumbu ya kusherehekea pamoja siku ya wakimbizi hapa ya mwaka wa 2023.
Muri ibi birori byo guhimbaza hamwe umunsi mukuru w'impunzi w'2023.
Being together on this special day means a lot.
Na kuwa pamoja kwa siku maalum inamaanisha mambo jambo kubwa.
No kuba hamwe kuri uyu munsi uhambaye
It shows our common goal,
Inaonyesha kwamba lengo letu moja,
byerekana yuko intumbero yacu ari imwe,
our common interests,
na nia yetu moja,
our common challenges.
Na changamoto zetu za pamoja.